Hold up.
The all players is ready for tomorrow game. All players we have ready and be in the stage. Normally more work psychology, because only 2 days, it's short time to preparation. One important game with the big club. I said it's a four position, it's not sufficient time, but more work psychology, and we change some players because it's have now 3 days rest. After we have the tomorrow game, after tomorrow we have Saturday. In the 1 week we have 3 games. It's not easy, but we have players ready for preparation for game tomorrow, and after we speak about the game of the Saturday.
Napenda kuambia waandishi wa habari kwamba kwa upande wa wachezaji sisi tuko tayari na mwalimu amemaliza maandalizi yake kwa kutuandaa kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na tupo tayari kwenda kuanza ligi na mchezo huu kati ya na Geita Gold. Tunajua mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunajua nafasi gani wapinzani wetu walimaliza msimu uliopita katika ligi, kwa sababu ni timu nne ambazo ni bora katika msimu uliopita, nayo iko pale. Kwa hiyo tunajua nao pia wanaenda kucheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunajua maandalizi yao yatakuwa yako vizuri, lakini sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kwenda kupata pointi 3.
Naam, umetoka kumsikiliza kocha mkuu wa Simba Zoran Maki akieleza hali ilivyo kwa wachezaji na namna ambavyo wamejipanga wao kama Simba kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Geita, ambao mchezo huo utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 12 na robo saa za Afrika ya Mashariki. Mchezo huo utakuwa live kabisa hapo kutokea hapo uwanja wa Benjamin Mkapa. Zoran Maki amezungumzia mambo kadha wa kadha, amesema kwamba kikosi chake kiko tayari kuwakabili Geita Gold Mine ambao wao pia Geita tayari wako jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na Simba. Lakini pia amezungumzia namna ambavyo wachezaji wake wako fiti, kwani kuna wachezaji ambao walimetoka kucheza dabi tu hapa juzi juzi, wametoka kucheza dabi juzi juzi dhidi ya Yanga, zimepita siku 4 sasa, kwa hivyo kuna uwezekano wachezaji wote wakawa wako fiti. Lakini ukiachana na kocha Zoran Maki ambaye amezungumzia kuhusiana na kikosi chake namna ambavyo wamejipanga tayari kwa kabili Geita Gold Mine, alikuwepo pia Shomari Kapombe kama captain wa timu hiyo ya Simba ama waita kwa unaweza kaita wekundu wa Msimbazi, na yeye akizungumzia namna ambavyo kama wachezaji wako timamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakutana na Simba, kumlazi wanakutana na Geita Gold Mine ambao wao wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata pointi 3 muhimu. Nahodha huyo ameenda mbali zaidi akisema kwamba mchezo huo utakuwa ni mgumu kwa timu zote, kwani kama unavyojua Geita Gold Mine ni moja kati ya timu kubwa ambazo zilimaliza nafasi ya 4 kwa msimu uliopita 2021 2022 katika ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini pia ameenda mbali zaidi akisema kwamba Geita Gold Mine na wao pia wanacheza mechi za kimataifa, kwa hivyo watakuwa wamejiandaa sawa sawa kwa msimu huu. Kwa hivyo sio wa kubeza wapinzani wao, wako vizuri, ni kuhakikisha kwamba wanajipanga kadri liwezavyo kuhakikisha kwamba anakwenda kushinda mchezo huo. Kocha Zoran Maki naye amezungumzia mambo hayo hayo kuhusiana na mchezo huo ambao utakuwa uchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba la Benjamin Mkapa. Lakini ukiachana na Hoza na kocha wake, sasa tunakwenda kuangazia kikosi ambacho kilipita msimu uliopita, kikosi ambacho kimecheza na Simba, kikosi ambacho kimecheza na Yanga kumlazi, na kikosi ambacho kimecheza na timu ya St George kutoka pale nchini Ethiopia. Sasa tunakwenda kuangazia kikosi ambacho kimecheza dhidi ya Simba. Alikuwepo Beno Kakolanya kama golikipa, Israel Mwenda, Hussein yeye alikuwa kama kapteni, alikuwepo Inonga, alikuwepo Otara, Mkude, Sako, Kanuti, Kiombo, Chama pamoja na Kibu Dennis. Huku benchi la ufundi katika substitution alikuwepo Ali, alikuwepo Kapombe, Onyango, Akpan, Okra, Mzamiru, Dijan, Boko na Okwa. Hawa ni wachezaji wa akiba wa kikosi ambacho kimecheza na Simba. Lakini ukiacha kikosi hicho, Tunakwenda kuangalia kikosi ambacho wamecheza dhidi ya St George ambao mchezo ulipita kabla ya kukutana na Yanga. Walicheza, alianza alikuwa Beno Kakolanya ambaye ndo kama golikipa, kwa hivyo ameonekana hapa katika michezo miwili, ana consistency sasa. Israeli Mwenda pia alikuwepo Hussein alikuwepo katika kikosi kilichopita, alikuwepo Mohamed Ouattara pia alikuwepo, Inoka kama beki alikuwepo kikosi chote kilichopita na kilichocheza dhidi ya Yanga, alikuwepo pia Henoka, alikuwepo Mkude, ambapo huko pia Mkude alikuwepo Kanuti, alikuwepo Sako, alikuwepo Okra ambaye yeye katika siku ya dabi aliingia kama kutokea sabu kutokea benchi. Habibu Kiombo pia alianza mchezo huo na mchezo dhidi ya Yanga pia Habibu Kiombo alianza, Sako pia alianza na Kibu Dennis naye alianza. Kwa hiyo ukiangalia katika vikosi viwili mabadiliko ni madogo tu, kwamba katika mchezo dhidi ya St George mwalimu alimwanzisha Augustino Okra. Katika mchezo wake alianzisha Augustino Okra, lakini pia alimwanzisha Mohamed Ouattara, akamwanzisha pia mchezaji mwingine Habibu Kiombo, ambao hawa ni wachezaji wageni wa ingizo jipya la timu ya Simba. Lakini mchezo dhidi ya Dabi Okra yeye akamweka benchi, kwa hivyo hakuweza kumwanzisha katika mchezo huo, alimweka bench. Na mchezo huu wa dabi yeye alimwanzisha Chama. Chama ndio aliweza kuanza katika mchezo huu. Sasa tusubiri kuona je, katika michezo miwili hapa hatujamuona mtu kama Moses Phiri ambaye yeye amesajiliwa kutoka klabu ya Zanaco. Sasa yeye hakuwepo katika vikosi hivi viwili. Mechi ya Simba Day ambao walicheza na St George kutoka nchini Ethiopia, ambapo hata hivyo Simba waliweza kushinda bao 2-0. Moses Phiri alikuwa benchi na kucheza mchezo huo. Sasa tutegemee kumuona labda katika mchezo wa leo, huyu ni Moses Phiri, lakini pia tutegemee kumuona labda mtu kama Okwa ambaye amefanya vizuri tu katika mchezo uliopita, alicheza vizuri Okwa, mchezo ambao ulipita dhidi ya St George, lakini pia dhidi ya Yanga alicheza vizuri, kwa tutegemee kumuona pia. Lakini pia huyu mzungu naye tutegemee kumuona kama striker, anaweza akacheza mchezo wa leo. Lakini John Bocco pia naye huenda kati ya John Bocco na Habibu Kiombo kuna mmoja wapo akaanza, lakini uhakika zaidi Habibu Kiombo yeye huenda akawa chaguo namba 1 la kocha kuweza kuanza mchezo huo kama top striker. Lakini baadaye tutegemee kumuona mzungu pia, japo sio sana, lakini John Bocco kutokana na uzoefu anaweza naye akaanza. Lakini leo pia tutegemee kumuona Moses Phiri kama nilivyokuambia, Okwa anaweza akaanza hapa. Hakuna mchezaji ambaye labda pengine anaweza kawa majeruhi, lakini kuna mtu kama Victor huyu wa Nasoro Kapama huenda asianze mchezo wa leo, na tumeona katika mechi hizi mbili tatu Nasoro Kapama hakuwa pewi nafasi kabisa na mwalimu. Lakini pia mtu kama Rasto Nyoni, Mzamiru Yassin, sidhani kama wanaweza kaanza katika mchezo wa leo. Kama ataanza basi kutokana na uzoefu wao, lakini si chaguo sana la kocha katika michezo hii miwili.